Akili, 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 akili.
Tunapenda kucheza na kuimba, tunajifunza na tunacheza.
Akili, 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 akili.
Akili, akili.
Njoo tuimbe.
Akili, akili.
Njoo tucheze. Njoo tujifunze.
Akili, akili.
Njoo tucheze. Akili, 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 akili. Akili!
Mambo marafiki! Leo tupo shuleni. Wacha tuone Akili anajifunza kitu gani kipya leo.
Mwalimu amefika.
Hamjambo watoto wazuri.
Hatujambo.
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Leo tuna mgeni ambaye atatufundisha kitu cha muhimu sana.
Huyu mgeni atakuwa ni nani?
Ona watoto, ni polisi.
Oh.
Jamani, hamjambo watoto, mnaendeleaje?
Huwa unakamata majambazi wangapi kwa siku?
Huwa unawakimbiza kama vile kwenye runinga. Wiu, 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 wiu.
Umekuja kumkamata huyu kwa sababu anapiga kelele darasani, eh?
Naomba usinikamate, sitopiga kelele tena.
Usiogope, sijaja kukukamata.
Tafadhali rudi ukaketi, tumsikilize polisi anataka kutufundisha nini.
Nimekuja kuwafundisha kuhusu sehemu salama na zisizo salama kushikwa.
Ah, haya sasa. Watoto mnaotutazama, sikilizeni kwa umakini.
Watoto, tambueni kuwa ni salama kwako mtu anapokushika kwa lengo zuri, kama mnaposalimiana au kupeana tano. Hata kama anakushika kwa lengo zuri, inabidi akuombe ruhusa kabla ya kukushika.
Kama vile tunavyoomba ruhusa kwa mwalimu kabla hatujatoka darasani.
Ndiyo, kwa sababu inabidi mwalimu wako akuruhusu kwanza kabla ya kuondoka, si ndio? Inapaswa kuwa hivyo hivyo pale watu wanapotaka kukushika. Kwa hiyo kama hutaki wakushike, sema hapana. Kumbukeni, kushikwa sehemu isiyo salama ni pale mtu anapokushika sehemu za mwili wako kama vile kifua na sehemu zako za siri, au pale mtu anapokushika sehemu yoyote ya mwili wako bila ruhusa yako.
Mmeelewa watoto wazuri? Kwa urahisi tunaweza kusema ni pale mtu anapokushika sehemu za mwili wako ambazo kawaida huwa zinafunikwa na nguo zako.
Nifanyeje ili muweze kuelewa kwa urahisi? Aha, tufanye hivi.
Waweza nishika sikio endapo nitakuruhusu na ni salama. Waweza nishika mkono endapo nitakuruhusu na ni salama.
Ila
Usitazame, usinishike kifua. Usitazame, usinishike makalio. Usinishike sehemu zangu za siri. Ukinishika nitakusemea.
unaweza,
Nishika mkono endapo nitakuruhusu na ni salama.
ila usitazame, usinishike.
Kifua,
Usitazame,
usinishike makalio,
usinishike.
sehemu zangu za siri.
Nini shida Huruma?
Kuna mtu alinishika hapo.
Oh, unaweza kusema ni wapi Huruma?
Sehemu za siri.
Safi sana Huruma. Nashukuru umeniambia. Sio kosa lako. Unaweza kunionyesha ni nani aliyefanya hivyo ili nizungumze naye?
Ndiyo.
Huruma amefanya vizuri kuniambia. Mtu yeyote akikushika sehemu isiyo salama au hata sehemu salama ila bila ruhusa yako, unatakiwa kumwambia mzazi wako, mwalimu au mtu mzima yeyote unayemwamini.
Tumeelewana watoto wazuri?
Ndio!
Safi. Tumpigie makofi Huruma kwa sababu ameonyesha ujasiri sana kutuambia kilichotokea.
Mama, mama, polisi kaja Shuleni kwetu leo na katufundisha wapi ni sehemu salama na zisizo salama kushikwa.
Safi Akili. Unaweza kunieleza alichowafundisha?
Waweza nishika sikio endapo nitakuruhusu na ni salama. Waweza nishika mkono endapo nitakuruhusu na ni salama. Ila usitazame, usinishike kifua. Usitazame, usinishike makalio. Usinishike sehemu zangu za siri. Ukinishika nitakusemea.
Jamani, safi sana Akili. Hilo ni somo zuri sana.
Leo umejifunza vitu vingi sana Akili. Sasa ni muda wa kupumzika. Usiku mwema Akili. Ona Akili, marafiki zako wanacheza mchezo mzuri.
Mambo Little Lion, mambo Happy Hippo, mambo Bush Baby. Poa Akili, njoo tucheze kidali po. Napenda kucheza kidali.
Kidali.
Hapana, usinishike hapo. Nimejifunza kuhusu sehemu salama na zisizo salama kushikwa. Waweza nishika sikio endapo nitakuruhusu na ni salama. Waweza nishika mkono endapo nitakuruhusu na ni salama. Ila usitazame, usinishike kifua. Usitazame, usinishike makalio. Usinishike sehemu zangu za siri. Ukinishika nitakusemea.
Samahani Akili.
Usijali, ila usirudie tena. Kwa hiyo tukushike wapi wakati wa kucheza kidali? Ni sawa ukinishika begani. Wewe je? Mimi pia.
Na mimi hapa.
Waweza nishika sikio, waweza nishika mkono, endapo nitakuruhusu. Ila usitazame, usinishike kifua. Usitazame, usinishike makalio. Usinishike sehemu zangu za siri. Ukinishika nitakusemea.
Akili.
Mama yako anakuita. Ni wakati wa kurudi nyumbani sasa. Waage marafiki zako.
Kwaherini. Kwaheri Akili.
Ah, Akili. Nina uhakika leo itakuwa ni siku nzuri sana.
Huruma amenieleza kuna mtu alimshika sehemu zake za siri.
Nimefurahi umemweleza polisi, Huruma. Sio kosa lako.
Unaweza kutuambia ikiwa mtu yeyote atakushika sehemu ambayo sio salama au kukushika bila ruhusa yako.
Tutahakikisha mtu huyo anaadhibiwa. Wewe ni mtoto jasiri sana, Huruma.
Watoto, kumbukeni kuwaambia wazazi wenu au mtu mzima mnayemwamini ikiwa mtu yeyote atakushika sehemu ambayo hapaswi kukushika au akikushika bila ruhusa yako.
Hamjambo watoto.
Hatujambo.
Polisi ameongea na baba na mama yangu, na mtu aliyenishika sehemu za siri ataadhibiwa.
Hiyo ni taarifa nzuri sana Huruma.
Huruma, njoo tucheze. Waweza nishika sikio endapo nitakuruhusu na ni salama. Waweza nishika mkono endapo nitakuruhusu na ni salama. Ila usitazame, usinishike kifua. Usitazame, usinishike makalio. Usinishike sehemu zangu za siri. Ukinishika nitakusemea.
Tuimbe nyimbo zetu.
Tuimbe.
Tucheze. Yay!
Mambo Little Lion, mambo Happy Hippo, mambo Bush Baby. Poa Akili, njoo tucheze kidali po. Kidali! Hapana, usinishike hapo.
Usiniguse kifua wala makalio, usiniguse sehemu za siri.
Kwa nini?
Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse kifua.
Sitaki.
Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse makalio.
Sitaki.
Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse sehemu za siri.
Sitaki.
Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse kifua.
Sitaki.
Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse makalio.
Sitaki.
Ni mwili wangu na sitaki, usiniguse sehemu za siri.
Sitaki.
Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Muda wa kucheza, tujifunze kwa kucheza. Tucheze kwa pamoja.
Mchezo wetu wa leo unatoka Tanzania.
Hamjambo watoto!
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Safi! Leo nina habari nzuri kabisa. Leo tunacheza mchezo wa mguso salama. Sema mguso salama.
Mguso salama.
Mpo tayari?
Ndio.
Haya, nani anaweza kutoa mfano wa mguso salama?
Mimi.
Jasmine?
Akinikumbatia mama, baba au mtu ninayemwamini.
Ndiyo, amepatia. Yeah! Haya, mwingine anayeweza kutoa mfano wa mguso salama?
Mimi.
Ehe, Asnat.
Kugusana mabega.
Yeah! Ndiyo, amepatia. Mfano mwingine?
Mimi.
Royalty.
Peana tano.
Yeah! Hii ni mifano ya miguso salama. Sasa tuone mifano ya miguso isiyo salama. Watoto mnaotutazama, mnaweza kutoa mifano ya miguso isiyo salama?
Mimi.
Blessing.
Kushikwa sehemu za siri.
Yeah! Amepatia! Ndiyo, hii yote ni mifano muhimu ya miguso isiyo salama. Sasa ni muda wa kucheza. Sasa tutacheza mchezo huu namna hii. Hii mipira inawakilisha miguso isiyo salama. Asnat na Offset watawarushia mipira watoto wengine. Watoto wengine itabidi wakwepe mipira ya miguso isiyo salama. Ila sasa hakuna mtoto anayeruhusiwa kutoka nje ya pembe nne hii. Mwisho wa mchezo tutamtangaza mshindi. 1, 2, 3, twende! Yeah! Twende, twende, twende Offset! Twende Asnat! Twende, twende Offset! Ah, Blessing, umetoka. Haya, twende tena. Offset! Twende Asnat! Umetoka.
Ndiyo. Isa umetoka. Asnat, Asnat, twende. Ah. Ndiyo Jasmine, safi sana. Ndiyo Asnat, twende, twende. Jasmine, safi, safi, offset. Jasmine, safi sana. Offset. Jamani, Jasmine ameshinda. Na mshindi ambaye hajaguswa na mpira wa mguso usio salama ni Jasmine. Yeah! Tumefurahia huu mchezo eh? Marafiki, tukumbuke kuwa miguso salama ni miguso ambayo inakulinda vizuri na kukuweka salama. Na hata kama mguso ni salama, mtu anatakiwa kukuomba ruhusa kwanza. Na kama hajakuomba ruhusa, nenda ukamwambie mlezi wako. Haya, hadi wakati mwingine. Kwaherini!
Pamoja tujifunze jinsi ya kutunza afya zetu.
Baba, baba, angalia!
Hapana, msicheze karibu na maji, sawa eh?
Msikilize baba mdogo wangu. Usicheze karibu na maji.
Hebu njoo. Njoo umwambie kwa nini haifai kucheza karibu na maji.
Kwa sababu ni hatari. Si salama kucheza karibu na maji.
Na kwa nini si salama kucheza karibu na maji?
Kwa sababu unaweza kudondoka na kuumia au kuzama.
Uko sahihi. Natumaini umemwelewa dada yako eh?
Oh, mdogo wangu, najua unapenda kucheza karibu na maji, lakini si salama mpaka uwe na mtu mzima. Lakini si salama mpaka uwe na mtu mzima. Ado, Mary, Huruma, mnafanya nini? Tunacheza mchezo wa kupikapika.
Tunaenda kuchukua maji.
Baba ameniambia si salama kucheza karibu na maji bila kuwa na mtu mzima.
Kwa nini Akili?
Kwa sababu tunaweza kudondoka na kuumia au kuzama.
Sitaki kuumia.
Na mimi sitaki kuzama.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Baba ameniambia lazima tucheze sehemu salama. Rafiki zangu, najua mnapenda kucheza karibu na maji, lakini si salama mpaka uwe na mtu mzima. Tutafute sehemu salama ya kucheza.
Akili, baba yako alisema ni sawa kucheza baharini?
Alisema si salama kucheza baharini, kwenye mto, ziwani na hata kwenye bwawa la kuogelea mpaka uwe na mtu mzima unayemwamini.
Oh, kwa hiyo tutapata wapi maji ya kuchezea?
Twende nyumbani tukamwombe baba. Baba, tunaweza kupata maji ya kuchezea tafadhali?
Tunacheza mchezo wa kupikapika na hatuwezi kwenda kuchukua maji bwawani kwa sababu si salama.
Oh, safi. Nyie watoto mna akili sana. Ni kweli, kucheza karibu na maji si salama. Lazima mtafute sehemu salama ya kucheza kama mlivyofanya. Vizuri sana watoto. Mnaweza kupata maji bombani. Na kumbukeni kuniambia chakula chenu kikiwa tayari.
Sawa baba, twendeni.
Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby,